Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Somo letu la siku ya leo linasema hivi: uwe mwenye kuzaa matunda. Uwe mwenye kuzaa matunda. Hizi tunasoma ni habari za Mfalme Dario na mtumishi wa Mungu Danieli alipokuwa katika nchi ya uhamisho kule Babeli. Biblia inasema hivi ya kwamba ilimpendeza Mfalme Dario. Yaani hili lilikuwa ni wazo la Mfalme Dario. Ni Dario aliyependa kufanya jambo hili. Aweke maliwali juu ya taifa, akaweka wakuu. Na mfalme hakupendezwa bure tu kufanya jambo hili. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na sababu iliyomsababisha afanye hiki kitendo cha kuweka maliwali juu ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hakufanya bila sababu, bali alikuwa na sababu lililomsababisha aweke maliwali juu ya ufalme. Na andiko linasema hivi, mfalme alifanya hivyo ili asipate hasara. Maliwali wao wakawekewa watu watatu wawe juu yao. Na baadhi ya wale watu watatu, mmoja wao alikuwa ni Danieli. Ili kwamba kwa Danieli pamoja na wale wakuu wengine wawili, hesabu yote iletwe, hesabu yote ikaguliwe, mfalme asije akapata hasara yoyote. Tunaposema mfalme asipate hasara, ni kwamba ufalme usije ukapata hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme aliweka wakuu juu ya watu wake, juu ya taifa lake, ili katika ufalme wake pasiwe na hasara. Na tunaposema pasiwe na hasara katika ufalme, ina maana mfalme aliweka hivyo ili aweze kupata nini? Faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasema hivi kila wakati, kuna mambo mawili, kuna faida na hasara. Kama mfalme aliweka ili asipate hasara, ina maana aliwaweka ili kupitia wale wapendwa aweze kupata nini? Faida. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na juzi juzi tulipokuwa tunazungumza habari za ufalme na wafalme, tulisema ya kwamba Mungu wetu ndiye mfalme mkuu. Na siku nyingine nikifundisha nikasema hivi, duniani hamna mtu aliyeumba. Na kama duniani hamna mtu aliyeumba, ina maana hapa duniani hakuna mtu aliyeanzisha kitu chochote. Na kama hatujaanzisha na kuna mambo ambayo tunayafanya, that's mean kuna mahali ambapo tunaiga, kuna mahali ambapo tunakopi, kuna mahali ambapo tunajifunza, alafu tunaanza kufanya kutokana na yale ambayo tumejifunza kwa yule ambaye ni mwanzilishi wa mambo yote. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema siku nyingine tena hivi, Mungu wetu ndiye administrator number one. Ni mfalme ambaye ana administration ya viwango vya hali ya juu sana. Ndiyo maana hata kule mbinguni utakuta ya kwamba kuna vitengo tofauti tofauti vya wamalaika na wanatofautiana pia katika utendaji wao wa kazi. Amen, amen. Kama ingelikuwa serikali ya kidunia, tungekuwa tunasema defense, tungekuwa tunasema environment, tungekuwa tunasema mambo tofauti tofauti tu, agriculture, tungekuwa tunasema, kwa sababu hivi vitu vyote viko. Irrigation katika administration ya Mungu ipo. Kuna malaika ambaye anahusika na maji. Amen, amen. Yuko malaika ambaye anahusika na ulinzi. Yuko malaika ambaye anahusika na communication. Kwa hiyo masuala yote ambayo tunayaona hapa duniani kana kwamba kuna government iliyo na administration, ni kwa sababu tumeyaiga yote kwa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa IT tafadhali tutulie tu. Amen. Tuifanye kwa utaratibu, itakuwa vizuri. Haleluya. Amen, amen. Ehe. Sasa Dario kama mfalme na yeye aliye chini ya uongozi wa mfalme mkuu, mfalme wa wafalme, na yeye anakopi kwa Mungu, akaweka administration ili kwamba asije akapata hasara. Sasa swali hili linakuja ni kwamba Kama wafalme wa dunia wanafanya haya ili wasipate hasara, ina maana kumbe hata Mungu na yeye ameweka administration yake ili asipate nini? Hasara. Amen, amen. Kumbe na sisi tumewekwa na Mungu kwenye vitengo tofauti tofauti ili kupitia sisi Mungu asipate nini? Hasara. Ukitaka uelewe ninalolisema, katika kitabu hiki cha Yohana sura yake ya 17, maombi ya Yesu Kristo, anamwambia Baba, wale ulionipatia sikumpoteza hata mmoja isipokuwa yule mwana wa uasi. Ina maana Yesu alikuwa anajua ya kwamba baadhi ya responsibilities ambazo nimepewa na Bwana, mojawapo ni kumake sure ya kwamba hapasiwe na mtu hata mmoja atakayepotelea mikononi mwangu. Amen, amen. Na hii ndiyo jukumu la kila mtumishi wa Mungu, kuhakikisha ya kwamba katika mkono wake hapatapotea hata mmoja aliyewekwa na Mungu mikononi mwake, aliyewekwa na Mungu chini ya uongozi wake. Hivi ndivyo impasavyo kila mtumishi wa Mungu kuwaza ya kwamba mimi nina jukumu moja la kuhakikisha sitakuwa sababu ya mtu yeyote kutoka katika ufalme na kwenda mahali popote kwa sababu yangu. Ikiwa kuna watu watakuwa katika ufalme, waje kwa sababu yangu, lakini kama watatokea akina Yuda Iskariote watakaotoka katika ufalme, isiwe kwa sababu yangu, isiwe kwa sababu yako, wawe wale wana wa uasi ambao Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatizo linatokea pale ambapo wengi wetu sasa wamefanyika kuwa sababu ya wengine kutoka katika ufalme. Wengine wetu wamefanyika kuwa sababu ya ufalme kupata hasara. Yaani ndani ya makanisa tuna wachungaji, tuna wahubiri, tuna wainjilisti, tuna watumishi, mashemasi, tuna viongozi wa idara mbalimbali ambao wamekuwa sababu kubwa ya hasara inayoonekana katika ufalme wa Mungu. Maana wameshindwa kuelewa yaliyo majukumu yao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri utanielewa. Haleluya. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ya 12. Biblia yako sura ya Mathayo sura ya 12, tuanze kusoma mstari wake wa 38 pale. Matthew chapter 12 verse 38. Tunaanza kusoma pale. Ukifika unasema amen. Soma Biblia.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu,
No, sio hapo. 30, sorry. Yeah, hii Mathayo sura yake ya 12 mstari wake wa 30.
Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu.
Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu.
Na mtu asiye kusanya pamoja nami hutapanya.
Na mtu asiye kusanya pamoja nami hufanya nini?
Hutapanya.
Hutapanya, hutapanya.
Hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno.
Achia hapo, hiyo inatosha tu. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiye kusanya pamoja nami anafanya kazi ya kufanya nini? Ya kutapanya. Kutapanya ni kusambaratisha vile vilivyokusanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema hivi, yeyote kati yenu ambaye kazi yake sio kukusanya kama ninavyokusanya, automatically shetani amempatia jukumu la kukusanya wale waliofanya nini? Waliokusanywa. Yeye anatapanya wale waliokusanywa. Ndio maana huwa ninaambia washirika hivi au Wakristo ndani ya kanisa la Bwana, usije ukasema ya kwamba mimi sina kazi katika nyumba ya Mungu. Una kazi. Una kazi. Huwezi ukawa utakaaje mahali ambapo watu wanafanya kazi alafu useme mimi sina kazi ninayoifanya? Una kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni vile tu hujaijua kazi yako. Lakini jioni ya leo nitakwambia kazi yako. Umewahi kukaa mahali ambapo watu wanalima shamba, wenye majembe wanalima shamba. Wao wakilima shamba, yule mtu asiyelima shamba kazi yake ni nini? Story. Amen, amen. Katika zile story huwa anazubaisha watu wanaofanya kazi. Unapigisha watu story ambazo haziwezi kuwasaidia. Lakini ukiona wale ambao wako na majembe wakifanya kazi, hata kama wanapiga story, story zao huwa zinaendana na spidi ambayo wanaifanya. Zinaendanaga na spidi ya kazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ambapo watu wanafanya kazi, wewe unakuja umekaa hufanyi kazi. Yaani kazi yako wewe ni kuzubaisha wale ambao wanafanya kazi. Amen, amen. Ni vile sasa hujui kazi yako. Ndio Yesu anasema hakuna mtu asiye na kazi. Yule asiyefanya kazi ya kukusanya pamoja nami, anachokifanya ni kazi ya kutapanya yale ambayo mimi na wengine tunayakusanya. Sasa ombi langu kwa Mungu akusaidie wewe uwe mmoja wa wale watu ambao watakuwa wanakusanya pamoja na Yesu Kristo, ili usiwe mtapanyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh yes. Na hili litusaidie kumakinika hata maneno tunayozungumza. Kila neno analolizungumza mwanadamu, Bwana analiweka kwenye mizani, linapimwaga. Andiko linasema maneno yetu yawe yamekolea munyu, maneno ambayo yanaweza kujenga. Maneno yako yasipojenga mtu imani, yanamkatisha tamaa. Maneno yako yasipotia mtu moyo, yanamvunja moyo. Maneno yako yasipo encourage mtu kuendelea na kile anachokifanya, yatamudiscourage. Ndio maana kuliko kusema maneno bila kuyapima, ni afadhali kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh yes. Maandiko yanasema hivi, kabla ya kuzungumza maneno, hakikisha ya kwamba umezungusha ulimi wako mara 7 kinywani mwako. Ina maana yaangalie, yachunguze maneno yao, yatajenga au yatabomoa, yataongeza au yatapunguza, yataketisha au yatafukuza, yatasaidia au yataharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe makini sana kwa yote ambayo tunayafanya katika shamba la Bwana. Amen, amen. Fungua katika kitabu cha Marko. Marko mtakatifu sura yake ya 9. Uanze kusoma mstari wake sasa wa 38. Marko sura yake ya 5, sorry, sura yake ya 9 na mstari wake wa 38. Twende.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yohana akamjibu,
Yohana akamjibu, akamwambia, Mwalimu,
akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako,
tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako,
ambaye hafuatani nasi,
ambaye hafuatani nasi,
tunamkataza
tukamkataza,
kwa sababu hafuatani nasi.
Kwa sababu hafuatani nasi.
Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu anayefanya miujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya.
Yesu akasema, msimkataze, Kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya miujiza kwa jina langu mara akarudi na kuninena mabaya.
Kwa sababu asiye kinyume chetu yu pamoja wetu.
Asiye kinyume chetu yu upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hivyo?
Amen.
Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Hapo panatosha. Sikiliza. Hawa ndio wanafunzi wa Yesu Kristo sasa. Hawa ndio mitume. Huyu ndio Yohana, mmoja kati ya wale wanafunzi watatu waliokuwa karibu sana na Yesu Kristo. Anamletea Yesu ripoti, anasema tumemuona mtu mmoja ambaye hafuatani nasi, lakini anatenda miujiza kwa jina lako. Tukamkataza, Aache kutenda miujiza kwa jina lako kwa sababu yeye hafuatani na sisi. Kulingana na wao, ni wao tu wanaofuatana na Yesu ndio walio na haki ya kutenda miujiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo walipoona mtu anatenda miujiza kwa jina la Yesu na yeye hafuatani nao, wakamwambia yule mtu, usitende tena miujiza kwa jina la Yesu, maana wewe haufuatani na sisi. Hawakujua ya kwamba hakuna mtu anayeweza kutenda miujiza kwa jina la Yesu isipokuwa Yesu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na najua jambo hili mitume walikuja kulielewa sasa wakati Yesu hayupo. Kipindi cha wana wa Skewa, kuhani mkuu, wakati ambapo walimwendea mtu mwenye pepo, wakaanza kukemea pepo kwa jina la Yesu Kristo, wakisema ninakuapisha kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo linamwambia Paulo tunamfahamu, Mungu tunamjua, ninyi ni akina nani? Hatuwajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mtu akiweza kufukuza mapepo kwa jina la Yesu ni kwa sababu Yesu alikuwa pamoja naye. Amen, amen. Lakini siko hapo sana. Jambo ambalo ninataka tuliangalie ni hili. Mitume wanakaa na Yesu Kristo, na hawa wanaona wao ndio walio na haki ya kufanya miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Lakini miongoni mwao mulikuwa watu wengine ambao hawana imani na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wanasema ni wao tu ndio wana haki ya kutenda miujiza kwa jina la Yesu. Lakini katikati yao kuna watu walioitwa makina Thomas. Lazima aone Yesu Kristo na ashike mikono yake, aone mahali ambapo palidungwa misumari, ndo apate kuamini ya kwamba kweli Yesu alifufuka. Lakini bado wanasema ya kwamba wao ndio walio na haki ya kutenda miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Utatendaje miujiza kwa jina la Yesu na Yesu haumwamini? Na Biblia inasema ishara na miujiza zitaambatana na waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Hebu fungua kwanza katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 12. Kimbia haraka pale. Endelea mbele. Mbele ya Marko kuna Luka, Yohana Mtakatifu pale. Sura yake ya 12 pale. Amen, amen. Ehe. Ninasoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Inasema hivi: Basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Mariamu akamtumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratli ya maramu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya maramu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema, mbona maramu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewe maskini? Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia sifa za watu ambao walikuwa wanaonekana kwa macho ya nyama kana kwamba hawa ndio wanaostahili kuhubiri injili ya Yesu, hao ndio wanaofaa kutenda miujiza kwa jina la Yesu peke yao. Amen, amen. Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu miongoni mwa wanafunzi wake kuna mmoja aliyeitwa Yuda Iskarioti. Yuda alikuwa sio mmoja tu kati ya wanafunzi, lakini alikuwa mmoja kati ya mitume 12 wa Yesu Kristo. Na Yesu akampatia jukumu la kushika mfuko wa huduma yake, yaani hazina ya Yesu ilikuwa mikononi mwa Yuda Iskarioti.
Lakini maandiko yanasema Yuda pamoja na kuwa alikuwa kwenye msafara wa Yesu akitembea na Yesu Kristo, lakini jukumu alilokuwa nalo ni kuviiba vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa katika mkoba aliyokuwa ameuchukua. Yaani alikuwa anatumia mali zilizowekwa katika responsibility yake bila idhini ya Yesu. Kwa siri alikuwa mwizi. Mwizi kwa Kiswahili ambacho kinajulikana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa Yohana anapoleta ripoti kwa Yesu anasema kuna wengine kule hawana haki ya kulitumia jina lako, ila sisi ambao tuko Maria. Akasahau ya kwamba kati yao kuna watu ambao wanachukua nini? Mikoba. Unajua mwenye ameandika hiki kitabu cha Yohana ndiyo Yohana ambaye alileta ripoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yohana ambaye analeta ripoti kwa Yesu anasema tumemwona mtu anafanya miujiza kwa jina lako, anatoa mapepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi. Huyo huyo Yohana ndio wakati ambapo amekaa na Yuda Iskariote akaja kugundua ya kwamba hili lijamaa ni limwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lijamaa limeshika mkoba, kumbe linatumia vitu vilivyo ndani ya mkoba. Tamaa ilikuwa inalisumbua. Maandiko anasema kwamba wakati Yesu anapakwa mafuta ya nardo na Mariamu kwa gharama zake mwenyewe, aliyefanya hiyo kazi ni Mariamu. Ana sababu ya kumfanyia Yesu hayo, kwa sababu alijua kile ambacho Yesu yupo maishani mwake. Lakini angalia tamaa za Yuda Iskariote. Anasema kwa nini maramu haya yanaharibika? Yangeliuzwa kwa dinari 300 na hicho kima cha pesa kikapewa masikini. Lakini Biblia inasema kwamba hakusema hivyo kwa kuwahurumia masikini, bali yeye alikuwa mwivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe sio wote waliokuwa na Yesu Kristo ambao walikuwa upande wake. Ndio maana Yesu akasema asiyekusanya pamoja na mimi anatapanya, asiye upande wangu yuko kinyume changu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakawa pamoja na wewe lakini hawako upande wako. Kuwa pamoja na mtu haimaanishi wako upande wako. Kuwa pamoja na mtu haimaanishi muna nia mamoja, haimaanishi mnafanya kazi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema habari za Mafarisayo. Na kama kuna watu ambao Yesu hakupendezwa nao ilikuwa ni Mafarisayo. Amen, amen. Appearance yao mbele za watu ilikuwa inaonekana ni watumishi wakubwa wa Mungu, lakini Bwana akiwaangalia mioyo yao hawana utumishi wowote walio nao. Na mwisho wa siku Yesu akagundua kazi waliokuwa wanaifanya. Kumbe kazi kubwa ambayo Mafarisayo walikuwa nayo ilikuwa ni ya kuwazuilia watu wasiingie katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha tusome neno unielewe vizuri. Angalisho sana na mtumishi wa jina asiye wa matendo ni hatari sana kwa kanisa la Kristo. Amen, amen. Mathayo sura yake ya 23 na mstari wa 13. Mathayo sura yake ya 23 na mstari wa 13. Kifika pale unasema amena, tunasoma. Inasema hivi. Ninasoma katika jina la Yesu. Sura ya 23 na mstari wa 13. Ninasoma katika jina la Yesu. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, na nyinyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. 14. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafarisayo ukiwaona wanakaa, aseme wakisimama hivi hekaluni wanapiga sala ndefu sana, lakini kazi kubwa wanayoifanya ni kinyume na kazi ya Mungu.
Badala ya kuingiza watu katika ufalme wa Mungu, wamewazuilia watu. Hata wale waliokuwa na nia ya kuingia katika ufalme wakawa obstacle ya watu wasiingie katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Matendo yao. Pretenders. Watu ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba hawa ndio watatuongoza kuijua kweli, lakini wakapindua kweli, wakaipotosha kweli, wakajiwekea sheria ambazo zitawafeva wao. Lakini kwa macho ya nyama Waisraeli hawakujua hili, na hakuna mtu ambaye angeruhusiwa katika Israeli kunena mabaya kwa ajili ya Mafarisayo, kwa sababu walijua ni watu wetu wa heshima, wazee wetu wa kidini, wanaotuhubiria injili ya kweli, wanaotuongoza kumjua Mungu wetu. Kumbe wale watu kazi kubwa wanayoifanya ni kuwazuilia watu wasimfikie Mungu, ili wabaki daima kuwa mateka wao siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati Yesu anakuja, wakawa wanahakikisha ya kwamba watu hawatamkiri Yesu Kristo, kwa sababu wakimjua Yesu Kristo watafunguliwa macho, wataijua kweli, watakuwa huru, watatoka katika umateka waliokuwa wamewekwa na Mafarisayo miaka yote. Kumbe wengi tunaowafikiria ndio sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie. Amen, amen. Yesu anasema yeye asiye kinyume changu yu upande wangu, asiyekusanya pamoja nami anatapanya, na siye upande wetu yuko kinyume chetu. Ni maswali ambayo kila mmoja wetu ndani ya nyumba ya Mungu anapashwa ajiulize. Je, mimi ni upande wa Yesu au niko kinyume cha Yesu? Mimi ninakusanya pamoja na Yesu au ninatapanya pamoja na Mafarisayo au ninatapanya pamoja na Ibilisi Shetani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni vizuri kuelewa jambo hili. Kama hufanyi kazi ya Mungu, unafanya kazi ya Shetani. Amen, amen. Sababu nafikiria tumewahi kuzungumzia jambo hili tukasema mpaka sasa falme ni ngapi? Ni mbili. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa wapi? Haujaelewa. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Ukisikia ufalme wa dunia hii ni ufalme wa Shetani. Kwa hiyo kama utumikii ufalme wa Mungu, automatically unatumikia ufalme wa nani? Wa Shetani. Hakikisha siku zote kazi unazozifanya zinaangukia upande wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 13 inasema nini? Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Ninasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huu. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ni ngapi hapo? Milango ni mingapi hapo? Na hiyo milango yote na hizo njia zote mbili zinaashiria hatima mbili. Mmoja anaenda katika uzima wa milele na mwingine anaenda katika wapi? Mauti ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ndivyo tulivyo. Na hizi ndizo falme mbili ambazo tuko nazo hapa duniani. Siku tuliweza kuzungumza habari za miungu, mjue Mungu wako. Tukasema Mungu ni sio mmoja. Mungu wanaoabudiwa hapa duniani ni wengi sana. Ingawa muumba wa mbingu na nchi ni mmoja ambaye ni Yehova Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanaoabudiwa hapa ni wengi. Juzi juzi niliona kwenye status ya dada yangu Ornella ameweka Mungu mmoja hivi, Yesu fulani.
Nikamwambia umeelewa? Akasema bana. Nikamwambia ingia kwa mtandao, tafuta yule mtu vizuri. Ulifuata, ulienda kuangalia, ulikuwa unaweka kwa nini kwenye status yako? Makinika na vitu unafanya, sawa? Lazima ujue kenye unafanya. Yule jamaa na yeye ni Yesu kivyake, na yeye na kaufalme kake, na ana miaka ya kutosha tu, ana watu wanamwabudu, ana mitume wake ambao wanaitwa kwa majina ya kabila za Israeli. Mke wake na watoto wake hivyo wanamtumikia, na mke wake ni moja kati ya mitume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ana hekalu lake na watu wanaamini ya kwamba yeye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambaye alisema anaenda atakuja. Sasa yeye ndo alikuja na watu wanamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia nikaona kuna mwingine ambaye pia tulikuwa naye hapa hivi, naye alikuwa anaabudiwa huko Uluyani, anaitwa Jehova Wanyonyi, na yeye pia alikuwa anaabudiwa, watu wanajua yeye ni Mungu. Mungu atusaidie sana. Watu wanaamini kabisa yeye ni Mungu, na yeye pia ana watumishi, ana watu wanamwamini, watu wanasafiri wanaenda kutoa sadaka kwake, wanamtumikia kana kwamba ni Mungu wao. Nikarudi nikaingia kwetu nyumbani kule, kuna Mungu mwingine ambaye alijulikana kwa jina la Waise Bolange, na yeye ameabudiwa na ana kanisa la miaka na miaka. Sisi tumekomaa tunajua hilo dhehebu linakuwa, hiyo dini inakuaga, inaishi na ina wafuasi wengi tu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ina watumishi wafuasi wengi kabisa, na hao watu na wao wako radhi kufa kwa ajili ya huyo mtu. Wakati mwingine kule nyumbani wakaleta uasi, wakajaribu kupambana na serikali, wakasema wao hawafi kwa risasi, sijui hawafanye nini. Walipigwa mikongoto, wakafungwa na serikali mpaka wakajuta. Lakini mpaka sasa wanaendelea na huyo Mungu wao. Juzi juzi tu, miaka ya juzi juzi hapa akafa. Amen, amen. Akafa, wakafanya kura, wakachagua mwingine aliyemkomboa, naye akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena wanafanya mwingine akamkomboa tena, tunangoja huyo naye afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni kazi, lakini pamoja na haya yote tunajua hao wote ni miungu, lakini tunajua pamoja na uwingi wa miungu kambi ni ngapi? Ni mbili tu. Kwa hiyo hii mingine miungu yote tunaona inatumikiwa iko upande tu wa shetani tu, lakini kuna upande mwingine ambao ni wa Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana Yesu akasema hivi, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana, mlango ni mkubwa na njia ni pana, na wanaoiendea ni wengi. Ni kwa sababu ule upande mmoja una miungu maelfu wanaoabudiwa kwa majina tofauti tofauti, lakini hatima yao ni bwana wao mmoja ambaye ni nani? Ni shetani. Ila sisi tuna Mungu mmoja tu, mbingu na dunia, anayeabudiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hajadidivise, hajajikatakata kwa matawi mengi mengi ya kwamba kaka Yesu kadogo hapa, kengine pale, kengine pale. Ni mmoja tu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa watu wengi wanadanganyika. Kienda kwa Wahindi wana Buddha, sijui wengine wana ng'ombe zao, wengine wana nyoka zao wanazoziabudu, wengine wana mababu zao kwenye familia zao, wanafanya matambiko, wengine wako kwenye zehebu zao za Mungu wa weusi. Lakini hizo kambi zote zikusanye, ni kambi ya mtu huyu mmoja, Ibilisi, Shetani, joka la zamani, baba wa uongo, mwana wa uasi, ndiyo huyo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana lazima tuwe makini. Kwa sababu gani?
Kazi unayoifanya isipoelekea kwa Yesu, automatically imeelekea upande mwingine ambao ni wa shetani. Sasa watu hawamakiniki kabisa. Unakuta mtu yuko katika nyumba ya Mungu anafanya kitu ni kitu tu. They don't care vile wanavyoongea na washirika ndani ya kanisa. They don't care yale wanayofanyia Wakristo wenzao. Hawajui ya kwamba huyu mtu akitoka ndani ya hili kanisa huenda hatapata neema ya kusali mahali pengine, ataenda moja kwa moja katika dunia. Makinika sana. Kila wakati ninawaambiaga hapa, mimi si kuanzia mziki kwenye dunia. Nilianza kuimba kanisani. Amen, amen. Nilianza utoto wangu wote nikiwa kanisani. Miaka 8 niko naimba nyimbo za Mungu Sunday school. 12 niko na kwaya ya watu wazima. Katoto kadogo, lakini katikati ya wazee wa baba walio na wajukuu ninaimba na wao. Lakini kwa sababu ya hizi tabia za kutenga-tenga watu, wanafanya vituko, kanisa linatengwa, sijui waimbaji wanafanya nini, tukatengwaga kwaya mzima. Tumekaa tu. Mara ya pili hivyo, mara ya tatu siku moja nikaboeka, sitarudi huko, nikakaa. Sasa kwa sababu nina kipaji cha uimbaji ndani mwangu kinawasha, katika kutembea tembea kwangu nikaenda kukuta jamaa wengine wako katika upango fulani, wako katika ua fulani hivi, fence fulani. Mle ndani wanarindima ngoma humo, mziki unarika, watu wanajaa kule, mademu kama nini. Hey, naangalia hivi nakuta ni wanamuziki. Wanaimba na watu wanawashabikia, wanaimba na watu wanawashabikia. Nikaanza kupenda ile kitu, nikaenda nyumbani. Kwa sababu nina shughuli yangu ambayo nilipaswa kuwa nafanya, lakini nimesitishwa kuifanya hiyo nini? Hiyo shughuli kwa sababu ya watu. Siku nyingine ninapita kwenye yale maeneo, nikasikia nikasema ngoja kwanza tena niende nione wale watu wanafanya aje. Jamaa wana bidii, wanarindima muziki na mimi nikakaa pale, nikavutiwa. Sasa nikaanza kuangalia, mbona hawa watu wanashabikiwa na wanaimba vibaya? Mbona nawashinda kuimba sana? Mbona huyu ninaweza imba kumshinda na wanashabikiwa? Hai, nitakuja nijiunge na hicho kikundi. Nikavutiwa. Bwana tuhurumie sana. Nikaingia. Nilipoingia huko nikaanza na mimi kushabikiwa kama vile wanavyoshabikiwa. Unajua kwa nini? Kama wale watu wangejua kulinda kile nilichokuwa nacho kipindi kile, wakiprotect ndani ya nyumba ya Bwana, wanilinde, wajue ya kwamba huyu mtoto ni utajiri tulionao kutoka kwa Bwana ndani ya kanisa letu. Lazima tumlee katika mazingira mazuri, lazima tumulinde. Wakati mwingine lazima ujue miongoni mwetu tuna watoto wa umri, tuna watoto kiimani, watu wachanga wanahitaji kukuwa protected. That is why sio kila neno unaweza kusema na kila mtu. Sio kila hukumu na kila adhabu unaweza kumhukumu kila mtu, hata katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mzazi aliye na akili timamu, I don't think kama unaweza, my sister, vile unaweza kuongea na Ribe ndivyo unaongea na Joel. Ukitaka kuadhibu Ribe unamuadhibu sawa sawa na Joel? Hakuna. Kwa sababu gani? Unajua huyu amekuwa mtu mzima. Jinsi unaweza kukaa na Ribe uongee na yeye, sivyo utakavyoongea na Joel. Kwa sababu unajua Joel haelewi chochote. Yeye ona vile alivyofanya pale. Sisi tukapaka rangi, yeye akaja akapaka zaidi yetu. Amen, amen. Sasa usipoelewa utachukua Joeli, unapiga fimbo, mwisho wa siku hata ukaona kale katoto hapa. Mama yake akisema twende kanisa, nendeni kwa hiyo kanisa yenu mnachapanaga chapanaga kana mpaka mwisho wa siku kanaweza kukua sababu hata ya mama kutokufika. Unajua hivyo? Sababu shetani hana mahali ambapo haingiliagi. Tunapowekwa kuwa viongozi, lazima tuwe na hekima na kuelewa kile ambacho tunafanya. Tunaifanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Na wakati gani tunapaswa kufanya na wakati gani hatupaswi kufanya. Jina la Yesu lipewe sifa. Amen, amen. Kwa hiyo jamaa hawakujua tuna kundi ambalo wengine wameingia ndani ya lile kundi ni kwa sababu ya vipaji, lakini hawajui wanahitaji kulelewa mpaka wafikishwe viwango vya kuelewa Yesu ni nani, kwa nini wamwimbie, kwa nini wajiepushe na dhambi, kwa nini uimbaji wao unapaswa uwe tofauti na wa mataifa. Wanafundishwa, wanafundishwa mpaka wanafika viwango vya kuelewa, wanakuwa walimu wa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mind how you are talking to others. Angalia hata katika makundi yetu haya tunaimba ya uimbaji ya vijana, wapendwa, wakati mumekaa katika vikao vya vijana, angalieni maneno mtakayoyatumia ili kuilinda mioyo na nafsi za wengine zisiende mbali na Mungu. Usije ukawa wa kutapanya badala ya kukusanya pamoja na Bwana. Katika masuala ya kiroho hatuendi na umri wa miaka. Kuna watu wengine ni wakubwa miaka tu, lakini kiroho bado kuna uchanga kidogo. Alafu unakaa na yeye tu, unaanza kuongea na yeye mambo yote, unamwambia na kitu chote, udhaifu wote wa kanisa. Badala ya hawezi akaomba. Mwisho wa siku kama kanisa lenyewe liko hivi sitakuchaka. Anajiendea. Na wewe haujui kama wewe ndio ulimfukuza. Ulifikiria mnapiga story. Kwani mnapiga story za kanisa ili zifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi huo uimba hii kwa hata sipendi. Ule kiongozi ananiboo, ananisinya, vyenye Musa anafanyaka. Mimi haki mimi hata si unakatisha mtu mwingine tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamtoa chini ya uongozi wa Musa, una kiongozi mwingine wa hekima mwenye umemwandalia, mwenye atalinda ile nafsi. Kwa nini unapeleka maneno ambayo hayawezi kumsaidia? Ushawahi kukaa bila kabla ya kuongea, jiulize kwanza, haya maneno ninayotaka kuyaongea, je, yana maana gani kwa huyu mtu ambaye ninamwambia? Yatamsaidia nini? Yanamjenga wapi? Kwa sababu kama yamjengi, yanamuua, yanamubomoa, yanamuharibu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe wazaaji wa matunda katika nyumba ya Bwana. Ona, unaweza ukafanya kazi nyingi lakini mwisho wa siku umeiharibu peke yako. Na mwisho wa siku Bwana haangalii ulichokitenda zamani. Bwana anaangalia mwisho wako. Mpaka sasa unafanya nini? Amen, amen. Mimi huwa ninaambia watu, nashangaa na mtu ambaye ni Mkristo bado anaishi lakini anatembea na ushuhuda wa miaka 10, 20 iliyopita. Nilikuwa ninafanya hivi mimi, nilikuwa ninafanya hivi. Si ufanye na leo. Nini kinakuzuia usifanye na leo? Ulikuwa unafanya, ulienda wapi? Uko wapi? Kwa nini usifanye? Na kwa nini haufanyi? Na unadhani usipofanya hakuna kitu unafanya? Kile chenye ulikuwa unafanya kama ulikiacha mpaka sasa kuna kingine unakifanya. Ndio maana nimekuja nikuzindue akili zako siku ya leo. Makinika. Kama ulikuwa sababu ya watu kuja kanisani na hawaji tena kwa ajili yako, umekuwa sababu la watu kuondoka kanisani. Kama ulikuwa sababu ya watu kuondoka kanisani na hawaondoi tena, basi wewe ndiye sababu ya wengi kuja katika nyumba ya Bwana. Mungu akusaidie uwe chombo cha kuleta watu katika ufalme, usiwe chombo cha kutoa watu katika ufalme wa Mungu, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu atatoa mbele za nani? Za Mungu. Amen, amen. Yohana sura yake ya 15. Haleluya. Yohana sura yake ya 15 mstari wake wa 5, wa kwanza. Tuanze tu wa kwanza. Kama umefika sema amena. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizahalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Haleluya. Hey! Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizahalo ulisafisha ili lizidi kufanya nini? Kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokuwa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu. Bwana anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba yake ndiye mkulima, na sisi ni matawi ndani ya mzabibu ambao ni Yesu Kristo. Na Baba ambaye ni mkulima anasema hivi, tawi katika Kristo lisilozaa analiondoa, linakatwa. Lakini tawi lizaalo matunda, Bwana anahakikisha analisafisha ili lizidi kufanya nini? Kuzaa matunda zaidi. Haleluya. Hii inanionyesha namna gani watu wanaoifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, namna gani Bwana anawatengeneza, namna gani Bwana anawatenda mema ili waendelee kuwa sababu ya wengi kuja katika ufalme wa Bwana. Haleluya. Hey! Ya kwamba unaposimama na kuifanya kazi ya Bwana vizuri, ukiwa chombo cha kuwaleta wengi katika ufalme, aseme Bwana anaendelea kukutenda mema, Bwana anakutengeneza, Bwana anakusafisha, kwa sababu amekwisha kuona kupitia huyo nina benefit, kupitia huyo nina faidia, kupitia huyo ufalme hauendi hasara, kupitia huyu ufalme unafaidika. Je, kupitia wewe ufalme unafaidika au ufalme unaenda hasara? Hapo unapoomba Bwana akutende mema, yale mema atakayokutenda yatasababisha wengi kuja katika ufalme, au wewe utakapotendewa utaendelea kuzifanya kazi zako za kutapanya. Haleluya. Sababu kuna neno ambalo nalipenda hapa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sikiliza, mtu ambaye ni sababu ya faida katika ufalme, huyu ana privilege ya kuomba na kufanya nini? Na kusikika. Kwa hiyo kumbe Bwana ana watu ambao amewapatia privilege. Kuna watu ambao akienda mbele za Bwana ana maneno mawili akisema na Bwana anafanya nini? Anasikia. Sikiliza nikwambie, utanielewa vizuri, yawezekana hujanielewa. Kuna mtumishi mmoja anaitwa nani? Mfalme aliitwa nani? Hezekia. Biblia inasema Bwana anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani ukafe. Hezekia akageuka ukutani akamwambia Bwana, kumbuka sitaki kufa, kumbuka hili, kumbuka hili, kumbuka hili, ninataka niendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alipoona matendo ya Hezekia na Hezekia bado ana haja ya kuishi, akajua ya kwamba huyu hata akiishi kuna maana ya yeye kuishi, kwa sababu mpaka sasa amekuwa sababu ya ufalme kufaidika. Bwana Yesu asifiwe. Oh yes. Unajua ni watu wangapi katika Israeli ambao walikuwa wameelekezwa kwa Baali, wakaabudu maashera, wakafanya ibada penye milima, wakaisahau hekalu ya Mungu. Lakini wakati ambapo Hezekia aliingia katika ufalme, akakata kata maashera, akavunja madhabahu yaliyokuwa katika Yuda, akarejesha watu katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anamkumbusha Mungu kazi alizozifanya, Bwana anasema huyu anastahili kuishi, kwa sababu hajawa hasara yoyote katika ufalme. Anastahili kupewa haja ya moyo wake, kwa sababu bado mpaka sasa ufalme unafaidia kwa ajili yake. Haleluya. Daudi akashuhudia anasema hivi, sitakufa bali nitaishi ili malizia. Sitakufa bali nitaishi ili nifanye nini? Niyasimulie matendo makuu ya Mungu. The reason why I will live ni kwa sababu ningali na jukumu la kufanya katika ufalme. Bwana anapoangalia anaona unastahili maisha marefu. Bwana anapoangalia anaona unastahili baraka, kwa sababu kila anachokiweka katika mkono wako kinamtukuza yeye.
Kinavutia wengi katika ufalme, kinasababisha wewe uwe mzaaji wa matunda katika ufalme. Zaa matunda ili Bwana akutende mema tena na tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Mungu ndo amesema mwaminifu kwa lililo ndogo ndiye mwaminifu kwa lililo kubwa. Yeye alikupatia kadogo, kamesha kuchanganya, umekuwa kichwa ngumu, umemea mapembe, alafu unasema Bwana nina Mungu. Anaangalia anasema I am not stupid as you think, nina akili timamu. Akili zako hizi haziwezi zikapewa chochote. Soma katika kitabu cha Danieli sura ya 5 uelewe maswala aliyoyafanyiwa nani? Mfalme Belshaza. Bwana amempatia ufalme wa baba yake Nebukadneza. Badala ya kumtukuza Mungu akatumia vyombo vya nyumba ya Mungu vibaya, vyombo vya sifa za Mungu, vyombo vya utukufu wa Mungu akavitumia vibaya. Bwana alifanya nini? Akalewa na wanawake wake, akalewa na mawaziri wake, alafu wakaiabudu miungu ya mawe na ya miti na ya udongo. Seme ghafla aliona mkono ukaandika ukutani, Mene Mene Tekeli na Peresi. Tafsiri yake, umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua, na ufalme wako umegawanya, umepewa Wamedi na Wajemi. Na usiku huo Belshaza akafa. Do you know why? Bwana alitarajia atukuke katika ufalme wa Belshaza. Bwana alitarajia kwa baraka alizomubariki Belshaza, Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini alichoona miungu imesifiwa badala ya yeye kusifiwa. Bwana akasema this man don't deserve to live, anapaswa akufe, ufalme upewe, angalau mtu atakuja kukumbuka there is God where in heaven. Amen, amen. Kidogo tu umepewa, hata una mahitaji mengi, umemea mapembe. Hey. Anasema hivi Paulo katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 6 mstari wa 7, anasema hivi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Sasa usome hilo neno kwa lugha yenye unaelewa vizuri, itakupatia tafsiri yenye utaelewa vizuri. Msidanganyike, Mungu afanye nini? Hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Pendwa, pendwa, tuogope kazi ya Mungu, tuheshimu kazi ya Mungu, tuzae matunda ndani ya nyumba ya Mungu. Amen, amen. Tusifike kwa kulijenga kanisa, tusifiwe kwa kujenga ufalme, tusisifiwe kwa kubomoa. Yesu akasema hivi, mtu akiharibu nyumba yangu na mimi nitamuharibu. Makinika sana na vitu unavyovifanya. Unajua mimi katika maisha yangu hakuna kitu ambacho huwa ninaogopa kama kazi ya Mungu. Naipenda kuliko vitu vingine vyote, lakini naiogopa kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu imebeba laana yote na baraka zote. Ukifanya kazi ya Mungu kwa mikono milegevu ni laana kwa mujibu wa maandiko. So sione ninajikaza, ninaweka bidii, ni kwa sababu ninajua baraka za kazi ya Mungu zinatokana pale ambapo mwanadamu anafanya kazi ya Mungu kwa jitihada, kwa bidii. Haleluya. Usije ukafanya kazi ya Mungu kama unamfanyia mtu, ndio maana niko nawakataza kila siku. Hapana. Ni afadhali kuiacha kuliko kuifanya vibaya. Kibaya zaidi, wanaojua ndio wanaofanya haya. Acha niwaambie, Mungu anajua moyo wa mwanadamu. Mtu anayefanya kitu kwa kutokujua, Bwana anajua huyo out of ignorance. Lakini mtu anayefanya kwa makusudi, Mungu pia anajua. Anajua alichopaswa kukifanya, lakini amekusudia. Hey, Bwana atusaidie. Mungu atusaidie. Oh yes. Nimefanya hii kazi ya uimbaji kwa muda sasa. In fact mimi ni maisha yangu yote. Amen, amen.
Maisha yangu yote ni uimbaji tu. Na huwa sioni aibu kuambia watu ya kwamba sikusoma vizuri kwa sababu ya uimbaji. Nilikimbia shule kwa sababu ya nini? Ya uimbaji. Mwalimu anafundisha, anaingia hapa, yanatoa hapa, kwa sababu chini ya hiki kitabu cha shule nilikuwa ninaweka karatasi zangu za muziki ziko hapa. So karatasi iko hapa, kitabu cha shule, lakini kenye niko ninasoma ni kile kenye kiko cha muziki. So ninaangalia huko, lakini huko nina interpret wimbo fulani. Kuna wimbo ulitoka mpya na hii concert inakuja, lazima tu perform huo wimbo. So niko busy na wimbo na mwalimu anafikiria niko na kitabu. Mwisho wa siku uimbaji ukaingia sana, elimu ikawa na nafasi ndogo sana. Amen, amen. Kwa hiyo kama ni experience ya music, I have it, niko nayo. Najua jinsi ya kufanya mziki na ukufaidie, na najua jinsi ya kufanya mziki na ikuwe tu burudani isikupatie faida yoyote. Lakini wakati niliambiwa na Mungu nitumikie kwa njia ya uimbaji, niliambia Mungu hivi, ninataka nifanye sawa sawa na mapenzi yako. Ule ujuzi nilionao, ile experience niko nayo, sitaki ipate nafasi. Ninaomba wewe Mungu unifundishe jinsi ya kufanya hii kazi kwa jinsi unayoipenda, ili ifike viwango nione faida ya uimbaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka leo ninaweza nikashuhudia mbele za Mungu aliye hai, ninaishi kwa sababu ya kazi ya Mungu. Amen, amen. Kile ninachokifanya ndicho Bwana anakipeleka kila mahali, kimeniheshimisha na kimenipatia jina ambalo dunia halikunipatia na heshima ambayo sina, na bado nikiangalia sijafikia kile ambacho Bwana amekisema, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen, amen. Lakini ninajitahidi sana katika yote, nisiwe na mazoea na Bwana, nisiwe na kiburi, nisijione nimefika, nisione wengine hawana kitu, nisijifanye, yani nibaki tu kukuwa mwanafunzi kila siku itwapo leo. Amen, amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu mpaka leo sijawahi kuwekwa chini na malaria, ananilinda juu nimtumikie. Amen, amen. Huu ni utajiri wa kwanza Bwana amenipatia. Afya yenye Mungu amenipatia mpendwa, ni utajiri wa ajabu. Miongoni mwa watu ambao wana afya njema niko mimi. Amen, amen. Hey, niko. Sionewi onewi na hali ya hewa, sijui hainioneagi mimi. Na ikikuja ninajua hili linataka kuliona, halijui kama niko mimi ni faida ya ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So huwa ninaambia Mungu, sikiliza, hii homa itaniweka chini na nina jukumu la kukusifu mpaka sasa. Tuna ibada kesho, ninahitaji nikusifu kwenye hiyo ibada, na hakuna mtu atakusifu pa nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, sikiliza nikwambie, hata nikienda wapi, hakuna mtu mahali hapa atamsifu Mungu kwa nafasi yangu. Kila mtu atamsifu kwa nafasi yake tu. Lakini mimi mwenyewe nina aina yangu, nina design yangu ya kumsifu Mungu kama mimi. Sasa kwa sababu Bwana anajua haka kajamani kweli kakiamua kananipatiaga. Bwana Yesu asifiwe sana. So akiangalia hivi anasema katanipa, acha nikaachilie. Unatoka na mafua nyumbani kufika hapa, kabla tujamaliza ibada kaliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Namwambiaga Mungu, ulinitoa katika dunia, sio nikuje nikuwe sanamu katika ufalme wako. Ulinitoa katika dunia ili nije nikuwe faida katika, niwe chombo cha kuwaleta wengine katika ufalme. Sasa nikikaa sifanyi kitu, nitawaletaje hawa watu? Ninahitaji wakati wote niwe kazini. Acha nikae kazini, na nisipoifanya hii kazi ninafanya kazi nyingine gani? Mbona unataka unisitishe na ningali na nguvu? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, sikuhubirie mimi, ninakuhubiria Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen. Ni Yesu ndo amesema hapa, mtu akishika maneno yangu, neno langu likikaa ndani yake. Neno gani ambalo Bwana amelisema hapa? Lazima uwe tawi linalozaa matunda. Ukiwa tawi linalozaa matunda, Biblia inasema kwamba itafika wakati lolote utakalomuomba Mungu atakupa, atakutendea, kwa sababu Bwana ameshajua Kile anachokupatia ndicho unachotumia kwa sababu ya kuwaleta watu katika ufalme wake. Unaelewa? Hiyo afya anajua ndio unasimamaga nayo. Hiyo afya ndio unamwambiaga Bwana, hivi mimi nikiombwa hela nitazitoa wapi? Sina hela. Lakini hii afya unayonipatia ndio inayoniwezesha ninapiga kelele za jina lako. Hii nayo ikiharibika nitasimama na lipi? Kwa sababu kiuchumi watu wanajua I have nothing. Lakini afya nayo wanaweza wakashuhudia, kwa sababu hakuna siku nimekosa appetite. Hata mahindi choma ninapitaga nayo. Halo. Sababu kuna watu baada ya pale watapita na najua tukimaliza ibada huko njiani tutapita na mahindi. Amen, amen. Ni kwa sababu tuna afya yenye haitulimiti kwa chakula, na hicho Bwana amekupatia ili upate kukua fruitful katika ufalme wake. Acha kupatia afya ili uende uharibu jamii huko nje. Anauliza dada warembo, hivi mnafikiria hivi? Hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, kuna maneno mengine hatuwezi kuyaongea kwa sababu vyote ni viumbe vya Mungu. Lakini ili nikusaidie wewe, kuna watu wengine ukiangalia unajiuliza, huna yaliumbwa na Mungu ama aje? Lakini wewe Mungu akakupendelea tu, akakupa kasura kazuri, kafika kazuri, ili kupitia wewe walio wengi waje katika ufalme. Hivi unaonaje dadangu Ornella, ukisimama hapa tu na wasichana wengine wanapita pale, unajua wanachungulia. Ushawahi notice ukisimama hapa wakichungulia? Sasa wamezoea kila wakiangalia wanaonaga wa baba wazee ndio wanasimamaga kwenye madhabahu. So unaonaje saa zile unakuaga hapa sasa unanguruma tu, unangurumaka kwa uweza wa jina la Yesu. Sasa saa zile unanguruma, wanakuja wanachungulia, wanakuta ni dada mdogo tena mzuri kabisa, lakini umejitolea ujana wako kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Unafikiria ukoje? Unafikiria ni nafsi ngapi una inspire hapo nje? Na unafikiria ni wangapi warembo kama wewe saa hizi? Baada na hapa nilikuwa napita na mtumishi wa Mungu nikamuuliza, kuna wengine yani sijui, ukimwangalia mtu unasema anauza lakini biashara haiko. Biashara haiko, lakini ameng'ang'ana tu. Tena ameiweka wazi, yuko pale tu na sigara kwa mkono, lakini ukikaangalia hakana kitu kanauza. Kama kangelijua, kangenyenyekea kwa Yesu, angalau kwa neema ya Mungu kangeweza kusaidika. Lakini kanajiharibu zaidi. Baridi yeye huyo huyo, rangi haipo, lakini tena anaharibu kwa baridi. Minofu haiko, bado anaikausha kwa sigara na pombe. Na wewe Bwana amekupatia, badala ya kuitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, unachoona utaweza kukifanya tu ni kwenda kuingia kwa ndoa za watu. Unachukua mume wa huyu, unachukua mume wa huyu, unafanya hivi. Hauoni sasa? Hapo ndio tunaharibu kazi. Amen, amen. Kibaya zaidi ninasema tuwe wapi? Watu wa nani, wa aina gani? Wa kuzaa matunda. Kibaya zaidi, kanisa limevamiwa na wanawake warembo na wanaume wazuri, sio kwa kusudi la kumtumikia Mungu, lakini ni kwa kusudi la kubomoa kazi ya Bwana. Kabinti kakiingia kwa waimbaji, katapita na vijana wote. Kanaenda kwanza kwa kiongozi wa ibada, wa sifa na maabudu, Musa. Kanapita na Musa. Kanaangalia yule mwalimu naye yuko pale, kanapita na Charles. Kanaangalia kuna kijana mwingine mwenye pale anakuaga analegalega analegalega, kanapita na huyo, kanapita na nyinyi nyote. Sasa unakuta vijana ndani ya kwaya wanacheka chekaka, unafikiria wanafurahi, kumbe wana kamtu kao kanawachanganya pale ndani, sio hata Roho Mtakatifu, ni kamtu. Wakiangaliana kwa macho, unakuta Musa anafurahia keyboard, Musa ni keyboard. Hiyo ndio shida. Na tudada ni hivyo hivyo. Kuna kakijana kameingia kanawachanganya kabisa, kameharibu. Unakuta watu wanakuwaka na encouragement nyingine hatuelewi, wako poa kabisa. Unafikiria ni bidii, hachelewi. Kumbe ana mtu wake pale mwenye anatumikia. Badala kutumikia Mungu, bidii yote hiyo.
Badala iwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa sababu una mtu ambaye unakujaga kumutinga, baada ya ibada mnafanya nini? Mnaenda pamoja. Amen, amen. Haleluya. Na watakatifu wanaelewa ninayasema katika roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Ulishaona kama msichana ama mwanaume anapata msichana mrembo ndani ya kanisa, vile anakuaga na bidii ya kuja kanisani? Anatamani yeye akuwe mchungaji. Bidii sana. Smartness nyingi sana. Makofi mengi sana, haleluya nyingi sana. Lakini mwisho wa siku anaenda na dada yetu mmoja. Mwisho wa siku anaenda na mama yetu mmoja. Mwisho wa siku ukikuja kuangalia baadaye ndo utakuja kujua haikukuwa ni Yesu. Ilikuwa ni mtoto wa Yesu ndo alitaka kuangushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kushuhudia watu katika kanisa lile letu la pale chini mahali ilikuwa natumika mbele. Kuna ndugu mpaka sasa ameokoka, alifataka wasichana warembo wa kanisa. Akatoka kwenye mziki wa kidunia. Nasema hii lile kanisa la Destiny, lina mademu warembo. Nitaenda pale. Akaambia wanamuziki wenzake, pale lazima nitoke na Kongolizi moja niende na yeye. Nakwambia hakutokaka na hata mmoja, alitokaka na Yesu Kristo. Alitokaka na nini? Na Yesu Kristo. Kwa sababu lile kanisa lilikuwa na dada wazuri muonekano, walikuwa wajui kuimba. Lakini wakisimama kwenye madhabahu wanapamba madhabahu. Wakisimama unaona kabisa hapo masauti itakuwa ile ya ajabu, lakini kawaida tu sana. Ila wakawa sababu ya mtu mmoja kutoka kwenye klabu na kuja kanisani. Asema nataka wale madada wa kanisa. Watakwambia kwenye klabu hakuna wasichana, wako. Lakini ndani ya kanisa wao pia waliowekwa mule wamewekwa ili wawe sababu ya matunda kuongezeka katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Maana kule wamepotoshwa na warembo, lakini huko wanaongoka kwa njia ya warembo. Sijui kama unanielewa hivyo hiyo lugha vizuri. Kuna kipindi sisi tulikuwa tunafanya mziki wa kidunia, hatukuwagi na salary. Na hatufanyiagi juu ya pesa, tunafanyiaka tu juu ya fame, fame peke yake. Sasa ujiulize, fame ya msichana inamsaidiaga nini na ya mvulana inamsaidiaga nini? Hayo utajaza we mwenyewe. Amen, amen. Yaani muna sweat kila siku, muko practice kuanzia saa 11 mpaka saa 5, saa 6 za usiku muko practice. Mkienda kupiga concert ni fame. Wasichana wawaone, wavulana wafanye nini? Wawaone. Hiyo ndio salary yenu peke yake. Unaelewa lugha ninayoitumia kweli? Ili wafanye nini? Wawaone. Kwa hiyo kilichokuwa kimetupotosha huko sio kingine, ni wasichana na wavulana. Sasa tena wale ambao tunapotoshwa kwa ajili yao sio wanaotujenga, wako pale kwa ajili ya kuharibu maisha yetu. Hakuna kitu wanasaidia, ni kuharibu maisha yako tu. Lakini kwa Yesu sisi tumefanyika kuwa vyombo vya kuwaleta wengi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, iweni matawi yazahayo matunda, na kila tawi lizaalo matunda Bwana anahakikisha ya kwamba analisafisha ili lizidi kufanya nini? Kuzaa matunda. Bwana anazidi kukutengeneza, anakufanya upya siku kwa siku. Kuna watu ulizaliwa nao umri mmoja, lakini leo wameshabomoka, ila bado Bwana amekusustain, Bwana amekutunza. Ni kwa sababu kupitia wewe wale walio katika dunia wakikuangalia yale matunzo ambayo Bwana amekupatia, wanasema kwa Yesu kuna raha. Amen, amen. Kuna wasichana ulizaliwa nao pamoja, saizi wameshazaa watoto 4 5 bila wanaume, lakini kwa sababu ya Ukristo umejilinda mpaka sasa. Ukasema mimi nitasubiri mpaka siku Bwana atakaponipatia mume wangu mwenyewe. Sasa Bwana amekutunza kwa njia hiyo.
Ili wale waliodanganyika kule waangalie waseme, laiti tungelijua tungesubiri kama mwenzetu alivyosubiri. Na utawaambia sasa, bado haujachelewa, nafasi ingalipo. Mpaka sasa Bwana anaweza akarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Wakisikia unawapatia mfano, unajua mama fulani yule mama na miaka 50, unaona vile kanakaa dogodogo, Bwana anatengenezaka. Akiangalia vyenye ameshachapa na vyenye ungali, hana budi kukubaliana na wewe. Atakatalia wapi? Kwa sababu wewe unalipa. Amen, amen. Na ndio maana Bwana anakulinda, kwa sababu endelee kulipa kwa ajili yake. Amen. Ushauri wangu jioni ya leo ni huu. Hawa tunaokaa nao hawa, tujue jinsi ya kuwalinda. Tujue, tuangalie maneno tunayozungumza na wao kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Bwana. Itakuwa ni vizuri. Usiwe mtu mwenye kuongea tu anything juu ya kazi ya Bwana. Usiongeongee tu kila kenye kinakuja. Na ninakushauri, kama hujawa na maneno mazuri ya kuongea kwa ajili ya Mungu, nyamaza. Ambia Bwana akuwezeshe ufumbue kinywa chako wakati ambapo una jambo jema la kuzungumza. Sababu utaongea maneno ambayo hayatajenga, na yasipojenga yanabomoa. Utanena yasiyoleta faida, yasipoleta faida yanaleta hasara. Utanena yasiyozaa, yasipozaa yataua. Kumbe Mungu akusaidie uwe tawi lizaalo matunda ndani ya nyumba ya Mungu. Ulimi wako ugeuze mara 7 kabla ya kuzungumza. Maneno yako ambia Mungu ayakoleze munyu, yawe maneno ya kujenga, maneno ya kuleta faraja, maneno ya kutia moyo, maneno ya kusaidia mtu ambaye amekata tumaini. Unajua mtu mwingine anakuja kukuuliza, si kwamba analeta mashitaka, amechanganyikiwa, anahitaji umsaidie. Mimi haki ya Mungu sielewe hiyo kazi. Mimi sijui hiyo kwaya iko aje. Amechanganyikiwa, hajakuja ili musengenye kwaya au viongozi wa kwaya. Amechanganyikiwa. Mtulize kwa maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie kwaya ni ya Mungu. Wewe vumilia tu, usifanye kama unayetumikia mwanadamu. Mwangalie Mungu wako. Yule ni mwanadamu kama wewe tu, anaweza akawa na madhaifu, lakini Mungu wetu ni mwenye nguvu kila wakati. Kule kiongozi wa wamama ni mwanadamu tu. Si ni mama kama sisi, si ni sisi tulimchagua. Hakikosea haijamaanisha Mungu amekosea. Na hatupashi kukua pale kwa ajili yake, tuwe pale kwa ajili ya Mungu. Lakini pamoja na yote Bwana amemweka awe juu yetu, tumheshimu. Amen, amen. Usiwe sababu ya kiongozi wa wamama kudharauliwa na wamama wenzako. Wafanye wamama wengine waheshimu kiongozi aliyowekwa juu yao. Sababu ni mwanadamu, lakini kwa sababu aliwekwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ana baraka za wamama huyo. Amen, amen. Ana baraka za waimbaji huyo, yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe hayo. Masuala ya Mungu sio ya kubahatisha. Na Biblia inasema tunapofunga hapa duniani tunafungaga na wapi? Simama kwa miguu yako tuombe, twende kwa miguu. Hallelujah. Inua moyo wako mbele za Bwana. Anza kuongea na moyo wako. Mwambie Mungu jambo moja. Mungu akusaidie. Mwaka huu ambao tunakwenda kuingia, uwe fruitful, uzae matunda katika kazi ya Bwana. Uzae matunda katika shamba la Bwana. Mwaka huu ambao tunakuja,